Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kupitia Carrymastory TV. Kama unavyojua, Carrymastory TV tunakusogezea exclusive interview na baadhi ya mastaa. Leo tuko na moja kati ya wachekeshaji na mtangazaji na namzungumzia Stan Bakora na way back Mheshimiwa Diwani.
Mheshimiwa diwani pia, diwani mtarajiwa.
Diwani wa
Unataka kiwanja cha ndege Morogoro.
hongera sana.
Bwana, asante sana.
Kwanza nataka kusikia kutoka kwako Stan, kitu gani kimekusukuma sana sana kwenda kuchukua fomu ya kugombea udiwani?
Moja, nimeamini kwanza naweza, na kwa umri niliokuwa nao, muda ambao nimekaa kwenye siasa, kwa nimeamini wana Morogoro wanahitaji mabadiliko, na pengine mtu pekee wa kuyaleta hayo mabadiliko ni mimi, kata ya kiwanja cha ndege Morogoro, na wananijua, nimekuwa pale, nimesoma pale, kila kitu nimemaliza pale.
Okay. Sawa. Stani, moja kati ya comment ambazo nimekutana nazo kwa watu maarufu au kwa asilimia kubwa ambao tayari wameshachukua fomu, watu wamekuwa wakiwataka sana kwa watu maarufu, wanasema watu maarufu wamekuwa na kama tuseme kama kimhemwe ile kwamba kila mtu anataka kuchukua fomu, wanaona kama ni fashion, wanakaribia Chama cha Mapinduzi na nini. Hizi wewe kwako zina ku disappoint kwa namna moja ama nyingine katika harakati zako za udiwani?
Mimi hakuna kitu ambacho kimewahi kunidisappoint kikanirudisha nyuma kama najua target yangu na lengo langu ni hili. Never. Kwa hiyo hizo comment zao kila mtu anaongea, na wanaongea kwa sababu tayari mtu maarufu ushakuwa maarufu, lakini wako watu kibao ambao wamechukua pengine hawana huo uwezo pengine hata kushinda yule mtu maarufu, lakini kwa sababu mtu ushakuwa maarufu basi lazima alizungumziwe.
Hivi ikitokea labda pengine hata umepata kura hata tatu, utaichukuliaje kwa wajumbe?
Mimi sichukii, naamini natakiwa kujipanga kwa ajili ya wakati mwingine, na bado kuna nafasi kibao za kugombea hapa kwenye chama. Kwa hiyo siwezi kuichukia kwenye namna hiyo, japo mimi ukiniuliza leo naamini napita.
Una uhakika gani kwa unajiaminisha kiasi hicho?
Najiaminisha kwa sababu wananitambua mtaani na wanajua uwezo wangu na wanajua kabisa Stani ndio mtu pekee anaweza kuleta mabadiliko kwenye hii kata ya kiwanja cha ndege. Yeah.
Sawa, tukiachana na siasa, Stan Bakora tunafahamu ni mfanyakazi wa EFM, sio?
Yes.
Lakini hivi karibuni, siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono baada ya kuwepo kwa story kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi wa EFM baadhi yao wamepunguzwa kwenye nafasi zao za kazi. Ukatajwa ni moja kati ya vijana ambao pia Majizo na wewe amekupunguza sasa hivi kwa asilimia kadhaa. Hii inakuja baada ya wewe kutokuonekana mara kadhaa kwenye vipindi vya EFM.
Kama sijui utakuwa unanifuatilia, mimi ni mtu ambaye nimekuwa sasa hivi nasafiri sana, kama utakuwa umeangalia. Pengine kila wiki mimi nasafiri. Kwa hiyo niliongea na boss, na uzuri niliongea naye yeye mwenyewe, niliomba kwamba kwa sababu kile kipindi changu mimi ni cha asubuhi sana. Kwa hiyo niliomba kwa muda kidogo kwamba sitokuwa naingia kwenye kipindi. Lakini ukisikiliza vibwagizo vile vya Mkude Simba, vile vichekesho vinasikika redioni. It means mimi bado ni mfanyakazi wa EFM. Mimi ni familia kabisa, kwa sababu mimi nimeanza nayo leo EFM ikifika miaka 15 na mimi 15. Kwa hiyo mimi ni familia. Mimi sijapunguzwa, mimi bado nipo pale na nitaendelea kuwepo mpaka pale mimi nahisi nikisema bwana Faza naomba sana nipumzike. Yeah.
Unaichukuliaje sasa kwa wale ambao wanadai kwamba na wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia umefukuzwa EFM?
Huwezi kuwaridhisha watu wote. Kila mtu anaongea kile ambacho ana feel ukiongea. Kwa hiyo siwezi, ndio maana hujawahi kuona nimekaa labda nimthibitishie mtu kwamba sipo au nipo, no. Ila mimi ninachokitambua, mimi ni mfanyakazi wa EFM, mimi ni familia ya EFM. Na ambaye ataka kuthibitisha hilo asikilize redio muda wote, kila siku atanisikia kwenye zile skit za Mkude Simba.
Okay.
Yeah.
Stan, wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia mmepambania kwa asilimia kubwa juu ya penzi la Harmonize na Kajala kwa asilimia kadhaa, lakini pia nakumbuka ilikuwa ni event, ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Mario. Harmonize alionekana yupo karibu na Kajala, watu waka connect dots, labda pengine sasa hivi huenda Harmonize itakuwa ni jambo rahisi sana kurudiana na Kajala, lakini pia siku za hivi karibuni Kajala kama amekaza fulani, hataki kusikia habari za Harmonize na nini na nini. Na juzi, juzi pia nimemuona ameposti kwamba mtu hupendwi na nini, ameandika kinani fulani Insta story pale. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia umekuwa ukipigania sana ili penzi. Labda pengine nyie watu wa karibu wa Harmonize, kwa maana kwamba mmekuwa mkimpigia kelele wewe na Mwijaku, mnafeli wapi kurudisha hilo penzi?
Mimi ninachokiamini, wale watu wanapendana. Hicho ambacho nakiamini, wale watu wanapendana. Na
Wanapendana vipi? Dada anasema hampendi.
wewe umemsikia wapi?
Amesema kwenye Instagram
Yaani kaandika kabisa kwamba bwana Rajabu au Harmonize.
hajamention jina ila lakini viashirio, na mara kwa mara amekuwa akiposti.
Hapana, hizo ni status tu hizo.
Mimi nakataa, mimi nakwambia usitake niongee vitu vingi.
Unakataa vipi wakati yeye anasema?
Hapana.
Hey.
Mimi nakataa, usitake niongee vitu vingi.
Na akasema ukishindwa kuishi na Msukuma basi wewe shughuli yako uwezi.
Ila kinachotokea, nikwambie kitu kinachotokea, hata wewe una mahusiano na mara kadhaa unakuwa unapishana na mahusiano yako, unanitafutaga nije kuweka sawa. Kwa hiyo kwenye mahusiano kupishana kawaida, na unaona kuna wakati hata watu wakipishana kuna namna mwingine anaweza akaipokea tofauti, akaipeleka viral, akaipeleka labda status WhatsApp au Insta story. Kila mtu ana mapokezi yake. Lakini mimi ninachokijua wako sawa, wanapendana, na pengine mwaka huu tutarajie ndoa.
Sio kweli.
Mimi ndo nakwambia.
Nimekatalia kwa sababu Kajala yeye anathibitisha hayo kwenye mtandao yako ya kijamii.
Amethibitisha wapi? Hapana, kamtaja mtu. Kajala ni mtu wa status, fuatilia hata leo unaweza kaona kaposti kichekesho hichi, kaposti hichi, kaposti memes. Yaani mtu wa memes yule. Kama mmemfuatilia. Ukimfuatilia hata WhatsApp kwake na Insta anampenda Harmonize.
Wewe ukizungumza na Kajala yeye anasemaje? Mpigie simu hapa tumuulize.
Sasa siwezi saizi kumpigia kwa sababu labda pengine kwa sababu yes, wakati ambao wao wamepishana wako sawa, tuko sawa.
Mbona sasa kwa alikublock Kajala anasema kublock wewe.
Hata nikikuonyesha.
Mara ya mwisho Kajala na Harmonize uliona sehemu gani?
Sasa unataka nitoe siri.
Si umesema ni watu ambao wako karibu na wanapendana.
Sasa wewe unataka nitoe siri.
Sio siri.
Lakini mimi ndo nakwambia mara mwisho jana tulikuwa wote na mimi nilikuwepo.
Harmonize anahangaika sana mara mpaka Kajala 3 si na nini.
Hapana, hapana, yale ni mapenzi na ule ni wanaume. Na ndio maana mimi mwaka huu nataka nimpe mpenzi wangu gari.
Ina maana kwamba Harmonize kwamba bila haya matashiti yote ya mitandaoni mapenzi yake kwa Kajala hayawezi kutoboa.
Hapana, sio matashi, ila anaonyesha ule upendo.
Anaonekana hana sound za kumpiga sound mwanamke.
Sio kweli. Ila yale ni mbona ampi gari kila mtu? Ukisema ana sound za kumpigia sound mwanamke. Mbona ampi kila mtu? Amedate na watu wangapi? Lakini kwa sababu lile ndo chaguo lake, kwa Kiingereza tunaweza kusema for the rest of my life, yani yule ndo pumziko la maisha yake, na pale ni ndoa ndo tunaitegemea.
Nyie mashemeji waongo nyie.
Mimi si ndo nakwambia Amo anampenda sana, Kajala naye anampenda sana. Kinachotokea ni hizi mtafaruku tu baina ya 1 2 3 hivi. Lakini si umeona hata juzi ameachia ule wimbo wa Best Couple wakacollaborate wote.
Ewe niliona hiyo.
Sio basi umejifunza kitu.
No, sasa subiri kwanza.
Umejifunza sasa. Sasa
No, sasa ile si anaweza kama collaborate hata kwani maana wewe kwa mfano Lulu Diva akitaka collaborate kwako hawezi collaborate.
meneja yake sasa yule. Sasa sio hivyo.
Si promotion ya nyimbo.
Yaani Kajala akishadate na mtu mara nyingi kuna wakati kuna namna kama yatakuwa yako muda mrefu, wanakuwa kama maadui fulani. Unajua mimi Kajala namjua kama tebo ya 10. Sio, umeelewa?
Kama
Ukiona kama tebo ya 10, ile 10 mara moja 10 ndio ninavyomjua Kajala. Namjua Harmonize kama tebo ya pili. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hawa watu wangekuwa kuna ugomvi, lazima ungeona block zimetembea. Kuna wakati wanatofautiana ambao kwenye mapenzi ubinadamu kutofautiana kupo. Lakini ninachojua mimi hawa watu ni wapenzi, wanapendana, na pengine mwezi huu inshallah tutegemee ndoa.
sawa. Ndugu yako Haji Manara baada ya kuachana na Zailisa, kama tunamuona anahangaika hangaika, na juzi tumemwona na dada mmoja ni content creator Pinky. Alionekana kama wameonekana wako sehemu na nini, watu pengine wakahisi labda ni penzi jipya na nini. Manara anafeli wapi juu ya kukaa na mtu ambaye pia anaendana naye bado alikotoka anarudi tena?
Unajua mimi sitaki kumzungumzia sana kwa sababu sio mtu ambaye yani tunawasiliana, ni rafiki yangu, lakini sio mtu ambaye tunakaa muda mwingi.
Ni rafiki yako lakini huwa mshauri kwenye mahusiano yake labda.
Mtu kumshauri kwenye mahusiano? Subutu.
Kwa nini Harmonize unamshauri kwenye mahusiano wakati huyo huyu?
Kwa sababu niko naye na najua kabisa, yani kuna muda ama unamuona kabisa anazunguka lakini unamwambia wewe, we mbwa, wewe unazunguka tu, lakini roho yako ni Kajala. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo Manara anafeli wapi?
Mimi sizungumzii kufeli, sijui yeye anafeli wapi. Mimi napenda tu vile akiwa na mtu ndoa, akiwa na mtu achelewi ndoa. Hata huyu Pinki kama imempendeza achape ndoa na asikose kunialika.
Sawa, swali langu la mwisho hapa namalizia stand, tumalizane kabisa. Rafiki yako Nay wa Mitego alipost kwenye Insta story.
Simtajie mpumbavu. Simtajie mpumbavu.
Hapana, nisikize kwanza hicho kiposti. Ameandika hivi: moja kati ya kitu sitakaa kusikia ni mtoto wangu wa kike kwenda kujitegemea, yaani kupanga kujitegemea, hata awe anafanya kazi wa mshahara mkubwa vipi, ni nyumbani tu. Yaani hataki mtoto wake aolewe. Umeona, mtoto wangu akitoka nyumbani labda kwenda kwa mumewe na ndoa ikimshinda basi arudi nyumbani kwake. Ulikutana na hii?
Wewe Roja, ukienda leo hii ukipaki, yaani ukimsikia mwenzio anakwambia niliibiwa Kariakoo sehemu fulani, si ndio? Kesho na wewe labda nilipaki gari langu nikaibiwa Kariakoo. Kesho wewe ukipaki inakuwaje? Aidha usipaki kabisa au uwe na umakini. Sio, umeelewa? Tukimzungumzia Nay, Nay tunamzungumzia ni very big prostitute. Sio, unanielewa?
Mimi sipo kwenye huu msaa, baba yangu atanipiga.
Sio, umeelewa? Ni very big prostitute. Mpaka nimeongea Kiingereza, maana yake hili nimetaka kulifikisha kabisa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo, kwa sababu leo hii Nay amekuwa na wanawake wengi kuliko ndugu. Sio, umeelewa? Mtu wa namna hiyo lazima ajistukie kwa mtoto wake wa kike. Sio, umeelewa? Na zile kauli malipo ni hapa, lakini uhakikishe hili ni deni na atalilipa.
Ah, acha kumtia laana bwana.
Namwambia yes yes, ana nini?
Kwani Nay mpaka leo hajaoa?
Nay siku Nay atakayoamua kuoa, naomba nipelekwe taifa pale nichinjwe.
Nay wa Mitego wewe.
Akiamua kuoa au nifunguliwe kesi yoyote mimi. Yaani kama kuna mtu ana kesi nzito nipewe mimi.
Mambo yanabadilika mstani. Hivi vitu
Nay hawezi kuoa abadan. Mimi ndo nisikilize, mimi sinakwambia Nay hawezi kuoa. Na akioa Nay, mimi sijui, yani hata gari zangu zichomwe moto. Nay akioa.
Amerogwa au? Amerogwa au?
Hamna Nay bado ukiangalia linapepea tu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Nay kuoa ni never, kwa sababu hakuna mtu anaweza kumvumilia Nay. Na kama kuna mwanamke anakaa na Nay hata miezi miwili, tena mingi, mwezi tu anaweza kuishi naye ndani pika pakua, basi huyo mwanamke anaweza kuishi hata na kenge.
I say, maneno makali hayo.
Mimi ndo nakwambia. Ndo nakwambia.
Jamani, huyu ni rafiki wa Nay wa Mitego na amesema rafiki yako.
Usiseme mimi sio rafiki yake. Mimi simjui Nay, mimi sasa hivi sina urafiki naye.
Kwa sababu mbona unamkana tena?
Ah, hapana, siwezi kuwa na mtu rafiki mpumbavu, rafiki very prostitute. Unanifundisha nini mimi? Mimi nilitegemea nijifunze kutoka kwako Nay, lakini unakuwa unabadilisha. Ah, anaachana naye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.